Inafaa tuwapatie majibu ndio wajue tunacheka nini, kwa sababu wajua kuna wengine pia wamefloat.
Ndio. Ah, tutawapatia. Tutawapatia. Tutawapatia.
My brother, what's your love language?
Tunazingatia na ngoja ifike na 40. Haijafika 40. Nasubiri mimi mpaka ifike 40. Nyewe mwataka kunitega hapa bure basi. Haijafika alafu mwaja kwangu watu, what's your love language? Pumbavu sana nyie. Mimi nazingatia na ngoja ifike 40. Mwaja kwangu mapema haijafika.
Haya, ishafika.
Unasema tungoje ifike na 40.
38 mwaja kwangu kutafuta nini nyie? Mwatafuta maneno nyie.
Ah, wanangu, hakuna uzima Cape Media ndugu yangu.
Ai.
Cape Media haina uzima.
Ai.
Gumzo ni 440.
Haya, ishafika
Aya.
Mwaja na 37 mwanatafuta.
440. Ah. Wewe kuja fanya nini na 37 huko ndani?
Natulia na wasikiza nyie tu.
Ehe. Haya.
Kuingia studio kumaanishi muwashe mic.
Ishagonga 40.
Haya, hali gani msikilizaji?
Ah, wanangu, hamna uzima. Ile testi ya drugs haifanyike. Right now I can't support it. We need to do it.
Angalia sali. Baba huna baya.
Mimi nawashangaa na 38 mwenda kwa teenager kutafuta content yangu na hizi dakika 10.
Tushairusha.
Hasa tukianza na 38 nitaondoka na 45.
Dakika kuongeza dakika 2 zaidi. Ukoje bro?
Niko sawa?
Naam.
Amekuja Bruce Amani bwana.
Ehe.
Amenipa nguvu ya kufanya kazi bwana.
Naam.
Naam.
Asema yupo nyumbani likizo tokea Ujerumani.
Ndio.
Tumepiga gumzo refu sana, kuna makala tulikuwa tunaandaa.
Naam.
Asema ametembea Kakamega, Khwisero, Butere, ameshtuka. Amesema hiki ni kimbunga.
Unasema?
Amesema Radio 47 tangu ule uzinduzi.
Jamani haina mfano. Ndio.
Na unajua ni kauli yake mwenyewe. Alipokuja akanambia kweli haya ni makao ya PSG.
Ndio.
Na mimi sikumchokora ile sijui wasemaje nini, akasema tu na hii haikuwa kwenye mic.
Ehe. Ndio.
Kanambia amethibitisha.
Wallahi.
Mnasikilizwa bwana.
Ala.
Kanambia Hasani ukiingia tu saa 10:40.
Ndio.
Nikamuuliza unajua, anasema ukiwa kwenye gari kama mtu ameifungulia idhaa unayosikilizwa usikilie echo.
Naam.
Boda boda, baiskeli, nini.
Naam. Naam.
Alafu ikifika saa 10:51 kidogo utapata wengine wasikiza rumba kidogo huku nini. Lakini yule kijana amethibitisha.
Ala. Bruce Amani.
Na nimefurahi.
Mkali wa hizi kazi.
Yupo likizo. Na nimefurahi sana kumuona akathibitisha kwamba tunafanya kazi kubwa, kazi pevu, nami nikafurahi sana.
Ndio amekuletea hiyo t-shirt.
Hii mimi nilikuwa mkuja na leo, wajua mimi nilikuwa hii stakabadhi. Mimi nilikuwa nampelekea HR Lilian.
Ehe.
Kulikoni?
Kwa naondoka mie. Mimi
Bili una habari?
mimi I don't tolerate nonsense.
Wajua mwajaribu mwataka kufa na kuzimia mwezi.
Ala.
Bili, wacha nikwambie. Wanisikiza lakini wewe kijana.
Hakuna kitu unasema.
Mimi I don't condone nonsense. I don't tolerate bullshit. Mimi nilikuwa naondoka mimi.
Unasema ulikuwa unaenda?
Ati gumzo nikamwambia afua ni mbili. Hii gumzo ile tu wakati wa mchikicho ama kipindi kingine.
Ndio. Ehe. Ala.
Si wakati ya show ile ya waganga. Lakini sasa Bruce akanambia hapa usitoke. Maana Kenya ameangalia Kenya. Kama ufanye idhaa za kimataifa kama BBC, VOA na DW.
Ndio.
The local station ambayo inakwenda viwango hivyo ni hii.
Oh, kwa hiyo ungetoka hapo ungeenda wapi?
Na kuna zangu kulima mpunga.
Kwa kiuno gani?
So kwa ufupi
Twatumia ng'ombe ama twatumia viuno kulima mpunga sisi?
nasemaje?
Mpunga twatumia ng'ombe wewe na pilau, sio viuno.
Kwa ufupi Bruce runs you.
Bwana, wale wanaogombea urais wa FKF wamekutana leo, na katika hicho kikao walichokutana leo wanasema mambo ni mengi sana. Alikuwepo Hussein Mohamed huyu ambaye pia ni mgombeaji wa urais anaitwa Mutombo. Sasa Hussein Mohamed wana Alikuwepo Nyamwea, alikuwepo Alila.
Naam. Naam.
Ikanikumbusha zile siasa za Kenya.
Naam.
Unakumbuka kabla ya uchaguzi unakuta Raila ni mgombeaji wa urais,
Naam.
Naam.
Balala ni mgombeaji wa urais, William Ruto mgombeaji wa urais, wote wamekuja pamoja.
Naam. Naam. Ndio.
Alafu anachagua mmoja.
Lakini hata kabla ya kumchagua mmoja wanaishtumu IEBC. Unakumbuka?
Ndio.
Nakumbuka.
Kwamba inampendelea mzee Moi wakati huo.
Ndio.
Sasa wote wamekuja pamoja, kina Alila, Twaha pia wamekutana leo.
Ndio.
Wakawa wanazungumza na wanahabari na wanasema hawana raha na mchakato mzima wa uchaguzi.
Ndio. Hivi niulize Hasani.
Sasa hawa walikuwepo baadhi yao kwenye kikao special cha FKF, wakakubaliana na Electoral Board.
Naam. Naam. Ndio.
Lakini kwa mfano leo hii wameona kuna timu, wajua register imetolewa na baadhi watakaopiga kura.
Naam.
Mtu asikudanganye kwamba uchaguzi wa FKF ni tarehe 7 Disemba.
Naam.
Uchaguzi wa FKF unaanzia huko mashinani, kaunti ndogo, kaunti, manake wale watakaochaguliwa ndio watakuja wachague wawakilishi wa kila tawi, na wawakilishi wa tawi watakuja kufanya nini?
Okay. O kuchagua viongozi tawi. Ndio.
Uchaguzi.
Kuchagua.
Na matawi tunazungumzia kaunti zote ni sasa Nairobi kaunti ni 2.
Ehe.
Kenya ina kaunti 47 ndio, lakini kwenye uchaguzi ni kaunti 48.
Naam. Ndio.
Maana Nairobi kuna mashariki na magharibi.
Na magharibi.
Ushafahamu?
Naam.
Sasa hizo ni kaunti 48 watapiga kura.
Naam.
Alafu uje uongezee wale timu 10 bora za NSL, kuna za kina dada, waamuzi, halafu na timu 18 za FKFPL.
Naam.
Tusker atakuwa na mgombea na mpigaji kura kama mwenyekiti wake Ingwe Shabana.
Murang'a Seal.
Lakini kura, uzito wa uchaguzi ni huku chini mashinani
Naam. Mashinani.
Kwa hivyo watu waanze huko chini.
kwenye kaunti. Kwa hiyo usingoje tarehe 7, na utajua kwa mfano tuseme Kwale, tawi la Kwale amechaguliwa Mbaruk.
Ndio. Naam. Ndio.
Na wewe unajua Mbaruk ni mtu wa Hussein Mohamed. Kwa hiyo hiyo kura unajua tu ni ya Hussein.
Naam. Imepotea hiyo.
Ndio.
Lakini ule amechaguliwa Kwale ni BillyMia.
Ndio.
Na huyu BillyMia unamjua ni mtu wa Alila. Hapo umepoteza kura.
Ndio.
Kwa hiyo uchaguzi wao unaanzia kule.
Naam.
Sasa zile orodha ambazo zimetolewa ndo zimeleta kasheshe.
Hasani.
Unakuta imewekwa Denmark FC.
Naam.
Hii Denmark inafaa iwe imecheza ligi misimu miwili iliyopita.
Naam.
Hujaiona mahali. Hakuna mali ilicheza sijui na nani, hakuna matokeo hata mechi tatu. Na sasa ile timu iliyokuwepo ikacheza, kwa vile umeonyesha dalili kwamba wewe unaegemea mrengo huu, umetolewa.
Unanyolewa.
Unanyolewa.
Wajumbe zaidi ya 372 wameathirika. Kizaazaa zaidi ni kwamba wakati ya ile roadmap ilitolewa uchaguzi na bodi ya uchaguzi, wakatutumia, tunayo utaratibu mpaka siku ya mwisho.
Naam. Naam.
Kwa mfano tukichapisha majina leo ya matawi, unazo siku mbili za kusema jamani, pia mimi nilishiriki, stakabadhi ni hizi, mbona sipo?
Ndio. Naam.
Naam.
Ama huyu sikucheza naye, mbona namuona? Una siku ngapi? 2 ya kuwasilisha hayo malalamishi.
Mbili.
Sasa Electoral Board makao makuni Kandanda House.
Kandanda House.
Wamefika kule hawaoni yeyote mjumbe wa bodi ya uchaguzi. Sasa imebidi wajitokezelee, wamesema kama sikuingilia waziri, kama sikuingilia na nini na nini, ni mahakamani tena. Kwa hiyo ni danganya toto.
Huu uchaguzi upo ama haupo?
Mimi nilikuwa nataka kuuliza swali Hasani.
Bottom line.
Nimeona watu wakilia sana. Malalamishi ni mengi mno.
Umeona?
Nimeona. Sasa wakati watu wanalalamika, wakati utangazaji wa spoti wanayaweka bayana na kuelezea nini kinafanyika, then what next?
Manake kinachoonekana ni hiki kilio chao, wanataka bodi ile ya uchaguzi ishughulikie kivipi? Labda iwaite wakae na kikao wazungumze. Ukienda na kilio chao useme mimi nilishiriki, stakabadhi ni hizi, wachunguze, wathibitishe kweli ulikuwepo ama ukuwepo.
Naam. Ndio.
Lakini wasiposikizwa, Mbaruk, wajua nini kitafanyika mwishowe? Zoezi litaendelea. Tarehe 7 Desemba atachaguliwa atakayechaguliwa, halafu watu watakwenda wapi? SDT. Na watu wakienda SDT, ikitoa uamuzi itakavyotoa, tunaanza kurudi pale pale. Unakumbuka uchaguzi uliopita ulivunjiliwa mbali na ukatupiliwa mbali mara mbili.
Yeah. Ndio. Naam.
Kesi kama zizi hizi.
Naam.
Hiyo unajua kuandaa uchaguzi mara ya kwanza ni mamilioni, uandae tena ni mamilioni, tunapoteza muda.
Bwana we. Tunarudi kule kwa caretaker committee.
Basi na si hayo tu, unaweza jikuta hata tunapigwa marufuku mengine. Huyu Mkenya ni mtu aina gani? Alafu wajua uchaguzi wa FKF Si kura zaidi ya 100, ni kama 98 tu.
Yaani si mambo mengi.
Ndio kitu kinasumbua watu wa Kenya bwana.
Swali lingine Hasani, umeshakaa kwenye bodi ya uchaguzi.
Naam.
Wewe kama Ali Hassan Kauleni, mtoto wa nyumbani nyumbani Kenya.
Naam. Japo nadai mpaka leo mafao yangu, lakini uliza, uliza.
Ala, hukupewa marupurupu yako?
Uliza. Ningepewa ungeona niki handover kwa bodi ya sasa.
Sasa nasema hivi, umekaa kwenye bodi.
Naam.
Hii bodi inapoteuliwa kama vile Inakwenda kuketi na ipange mikakati, itoe roadmap vile.
Naam.
Hii bodi iliyochaguliwa, je, washikadau wote waliitwa wakakalishwa wakaelezwa? Maanake kuna mtu niliona alihoji kwamba hata Nyamoya alitengeza bodi yake wakati huo na akaenda.
Wakati huo. Wajua Mbaruk kuna Bili, tukubaliane, ni kama uchaguzi wa nchi.
Naam.
Naam.
Uona unapata kuna sheria zinasema ODM mtatoa labda watu wawili, Wiper mmoja,
Ndio. Naam.
Naam.
chama tawala kiasi ni hiki. Sasa hapa hatuna hilo. Kinachofanyika ni majina yanapendekezwa. Halafu wenyewe wenye mpira wanakuja kile kikao kama walivyokuja SGM, alafu wao ndo wanaidhinisha.
Naam.
Ushafahamu? Ndivyo ilivyofanyika na wakaidhinishwa. Lakini tumeasikia kusemwa mara sijui yule Wahindi ni mtu ni Kimwendwa sijui mule.
Kulingana na tajriba yako Ali Hassan Kauleni, huu uchaguzi upo ama haupo?
Naam. Uchaguzi upo, la kwanza. Pili, kesi zipo mahakamani, watu watakwenda. Kwa sababu gani nasema hivi? Hawa watu huwezi ukaniambia kuanzia Oktoba mpaka Disemba, miezi miwili na nusu utaandaa uchaguzi wa kiwango hiki. Sisi tulikuwa na muda, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa na mwaka mmoja wa maandalizi na miezi 6 ya kutoa roadmap.
Ndio.
Yaani nikitoa orodha leo Mbaruk, una wiki nzima ya kukata rufaa.
Hizi sheria Hasani, hizi sheria ambazo zimewekwa sasa ambazo zinatupilia mbali wawaniaji wengine zilikuwepo wakati wako?
Na kulikuwa na bodi ya kukata rufaa. Na zilikuja ikabadilishwa.
Okay.
Unakumbuka watu walienda SDT na SDT kaamua watu waruhusiwe kushiriki.
Ndio. All right. Sawa bwana, kwa sababu ya muda bwana.
Ushafahamu. Angalia, tutarejea Man U na Porto leo usiku.
Ruhusa.
Na moja kwa moja kila mtu anajua kwamba United leo anashinda ule mchezo.